CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Hamida Musa Hamisi, amewasisitiza viongozi na wafanyakazi kuendeleza umoja na mshikamano katika utekelezaji wa majukumu yao kwa lengo la kuleta ufanisi na maendeleo ya mkoa huo. Akizungumza katika hafla fupi ya makabidhiano ya ofisi kufuatia uteuzi uliofanywa na Rais hivi karibuni, mkuu wa mkoa huyo amesema hatua hiyo itasaidia kuimarisha huduma bora kwa wananchi na kuwa chachu katika kukuza sekta muhimu za kijamii.
Kwa hiyo niwaombe sana wafanyakazi wote na viongozi kwamba tuende tukafanye kazi kwa kufundishana, kwa sababu mkoa wa Kusini pamoja na kwamba nilifanya kazi, lakini najua kidogo kwa wilaya Kati, sijui kwa wilaya Kusini. Nashukuru mkuu wa wilaya aliyopo atanisaidia, na bahati nzuri tulianza kazi jana mkoa wa Kusini ya mchaka mchaka kweli, lakini imeweza kunipa highlights ya kujua wilaya Kusini ikoje, na bila shaka tutakwenda vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana wote waliopita, katibu tawala na mheshimiwa mkuu wa mkoa mstaafu wameniombea mashirikiano, lakini ukiombewa na wewe mwenyewe uombe. Jamani, naomba mashirikiano yenu kwa hali zote, lakini muelewe kwamba mna mkuu wa mkoa ambaye hajazoea tu kulishwa, nenda kafanye hivi. Mimi ni mtendaji, hilo itabidi mnistahimilie. Mkurugenzi, nitakuja kukufata huko, nitaingia kwenye mambo yako, najua limits zangu, lakini nitahoji sana. Niko hivyo yani.
Na hapa aliyekuwa mkuu wa mkoa huo Ayubu Mohamed Mahmud anatoa shukrani kwa viongozi,
Kwa sababu tunapokuwa wamoja ni rahisi sana kufika na tunafika tukiwa salama, lakini tusipokuwa wamoja ni tabu kufika na tunapofika hatuko salama. Kwa hiyo hii ni rai yangu kwamba tuliendeleze. Nishukuru sana vile vile sekta mbalimbali za serikali ziliopo ndani ya mkoa na zilizo nje ya mkoa zimetusaidia sana kufanya vizuri kwenye maeneo mengi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na nikigusa kwa mfano wa sekta ya elimu, mwaka 2023 nilivyokuja tulikuwa tuna wastani wa ufaulu wa asilimia 84. Lakini wakati naondoka hapa mwaka jana matokeo yanasoma kuwa tuna ufaulu wa asilimia 94.47, ambapo tumeongeza wastani wa asilimia 10 ya ufaulu kuelekea matokeo mazuri zaidi. Lakini mbali na hilo, kwa upande wa uwekezaji ambao waliutaja katibu tawala, ni kweli tumeimarisha sana uwekezaji, na tumeimarisha kwa sababu mwaka 2023 wakati naingia hapa, uwekezaji katika mkoa huu tulikuwa na miradi iliyosajiliwa na ZIPA ipatayo 95, lakini wakati naondoka hapa basi tuna miradi iliyosajiliwa na ZIPA zaidi ya 180 kwa kipindi hicho cha mwaka mmoja na kidogo. Hiyo ni dalili tosha kwamba kasi ya uwekezaji kwenye mkoa huu ni kubwa, na kasi hiyo yumkin itakwenda sambamba na uhitaji wa miundombinu, huduma pamoja na ulinzi na usalama kwenye mkoa huu. Naamini kwa weledi na umahiri ulionao na uzoefu mkubwa katika tawala za mikoa, hili kwako halitokuwa gumu na litakwenda vizuri. Na nyinyi nikutakieni kila laheri. Nikutakieni kila laheri. Mwenyezi Mungu akujalieni mfanye kazi vizuri zaidi. Na mimi nilivyokuwepo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi hawa na watumishi wa serikali, vyombo vya ulinzi, lakini pia na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, walinipa mashirikiano makubwa sana sana, na kushukuruni sana kwa mashirikiano hayo. Ombi langu kwao, niombe muongeze mashirikiano mlionipa, mumpatie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwananchi wa mkoa wa Kusini Unguja na wafanyakazi wote wana matarajio makubwa sana nawe, makubwa sana.
Kwanza nikupongeze kwa kuteuliwa, na kama alivyosema katibu tawala, ukiwa mwanamke wa kwanza kwa kisiwa cha Unguja kushika nafasi hii. Ukisikia hivi vitu kwanza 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 vina maana yake. Na moja ya mantiki ya maana ya kwanza ni kwamba wewe sasa utawafungulia wanawake wengi njia. Maana yake ukideliver vizuri, wanawake wengi wataendelea kupewa kwenye nafasi hizo.
Dr. Mwinyi ametufanya tukae hapa kupitia uteuzi wake ambao amefanya wa kumleta dada Hamida. Mengi mmesema hapa kwamba yeye atakuwa ni mwanamke wa mwanzo kwa kisiwa cha Unguja kuwa RC. Lakini hilo tushukuru. Lakini nianze kwa kakangu Ayubu. Mengi yamesemwa, muda umekwenda, lakini watu wanasema siku zote, wazee wetu wanasema kwamba binadamu ni hadithi. Kwa hivyo kuwa hadithi njema ili watu kuhadithie. Na ndio maana leo Mheshimiwa Ayubu amehadithiwa sana hapa, kwa sababu umejifanya wewe kuwa hadithi. Una mengi tulisema tuandike, tungeweza kitabu. Tunakushukuru kwa uongozi wako, na sisi wengine tunasema umetulea. Lakini pia tumepata RC ambaye umemlea mwenyewe, mmesema hapa. Na sisi mara nyingi huwa tunajaribu kukukopia wewe.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Subira Salu.